Ishu ya PETIT na ESMA imezidi kupamba moto. Sasa Mange bwana amekuja na story ambayo inahusu jambo hili, na kwa upande mwingine ni kama vile ameamua kumsaidia PETIT na kumwambia kwamba kama yuko serious anahitaji kumuona mtoto wake, yeye yuko tayari kumkutanisha na mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia ndani ya wiki 2 au 3, basi ataweza kumuona mtoto wake kabisa. Yani ni kwamba kesi iweze kwenda mahakamani na mwisho wa siku ipatikane sheria ya PETIT kumweza kumuona mtoto wake. Lakini kwa upande mwingine ni kama vile amemchamba kweli kweli ESMA na kumwambia tulitarajia utakuja na ushahidi vitu ambavyo PETIT amekufanyia kwa mara ya mwisho mlipoachana, unakuja kutuletea stori za miezi 3. Kwa sababu baada ya PETIT kuweza kuandika yale aliyoyaandika kwamba anakatazwa kumuona mtoto mpaka shuleni imefikia hatua mbaya, ESMA akaja na ile story yake kwamba alifukuzwa mtoto akiwa na miezi 3. Lakini hapo katikati wamesharudiana kuachana mara nyingi sana. Je, hii mara ya mwisho mpaka kupelekea ukaweza kuweka mipaka ya baba kumuona mtoto, ni nini kilitokea? Hicho ndicho kitu ambacho watu walikuwa wanataka. Sasa wacha nikusomee kile ambacho Mange alikuja kukileta, tulikuwa hatufahamu. Kwanza yeye alianza kumshushua ESMA na kumwambia, ESMA, bora ulivyokuwa umekaa kimya. Unasema ulifukuzwa mtoto akiwa na miezi 3, si ndio? Baada ya hapo wewe na PETIT hamkurudiana tena? Hilo ni swali akawa anamuuliza. Si alikuomba msamaha tena hadharani na ukamsamehe mkarudiana? ESMA, wewe umerudiana PETIT, mnaachana mara ngapi? Hadi leo hii umnyime kumuona mtoto kwa kosa alilofanya mtoto akiwa na miezi 3. Kweli umekaa kabisa ukaona hii ndiyo story ya kuja kutusimulia tukusapoti kwamba PETIT asimuone mtoto wake. Hebu kaa uje na story nyingine, lakini kama ni hii ya Taraji akiwa na miezi 3 na PETIT akaja kurudi kwenye maisha yako mkaendelea na maisha, kwa kweli hatujakubali. Watu wengi wakawa wanasema kwamba unajua ESMA, kama kweli nazungumza PETIT na madhaifu yake, alikufukuza, lakini mbona mmesharudiana mara nyingi? Kuna kipindi waliachana, ESMA akaenda kuwa na maisha mengine, PETIT na maisha mengine, wakaja wakarudiana, wakaachana tena. PETIT ndo akaenda kumuoa yule mwanamke alikuwa anaitwa Queen Mai wa Kuache, kwa shoga yake na Aunty Ezekiel. Wakaja wakaachana tena na yule mwanamke, PETIT akarudi kwa ESMA, wakaishi, wakaja wakaachana tena, wakaachana, ndo sasa hivi PETIT akaenda kumuoa huyo mwanamke ambaye amemuoa na wamebahatika kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo ni watu fulani ambao hii kuachana kurudiana, hata kipindi ESMA anaolewa na Msizwa watu wakasema akiachika huku atarudi kwa PETIT. Na kipindi kile kweli alivyoachika kwa Msizwa ikawa inadaiwa kwamba wamerudiana na PETIT, lakini mwisho siku PETIT akawa amemtambulisha yule mwanamke ambaye yuko naye, ambaye ni mke wake wa sasa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Mange, na baada ya hapo akaamua kujitoa kumsaidia PETIT kwa kumwambia kwamba PETIT, una uhakika unataka kumuona Taraji? Kama uko serious, please tafuta milioni 3 mpaka milioni 5 na kupa the best lawyer family leo leo. Ndani ya wiki 2 mpaka 4 utamuona mtoto wako. Yaani huyu ni mwanasheria mzuri sana. Akaendelea kuandika kwamba kesi ya kuona mtoto kwa situation kama yako sio kesi ya polisi. Kesi yako ni ya mahakamani. Lazima uwe na mwanasheria mzuri. Njia zote ulizosema umefuata, wala sio nzuri ya kuweza kumuona mwanao. Na nina uhakika unalijua hili. Labda hutaki kuspendi pesa nyingi kwa wanasheria. Acha ubahili, toa pesa nzuri upate mwanasheria mzuri na mtoto wako utampata. Yaani ESMA ataki asitaki, mtoto utamuona. Ila cha kwanza ni pesa. Sema pesa kama ipo, watu wakupigie kazi. Sheria iko wazi, una haki ya kumuona mtoto wako. Unachohitaji ni uwakilishi mzuri tu. By the way, I wish mtu angeongea na ESMA hapo, wala hamkomoi PETIT, anamkomoa mtoto wake. Sijui mama gani anataka mwanae wa kike akue bila baba. Mtoto atakuwa ameona mababa wengi sana, itakuwa sio poa. Mnaongelea issue ya usingle mother, sijui PETIT atoe matunzo. Sidhani kama PETIT hataki kutoa matunzo ya mwanae. Tatizo ni kwamba PETIT pesa ambayo anaweza kutoa labda ni 100,000 kwa mwezi. Sasa ESMA atapokea hiyo laki? Atagoma kupokea, then atadai hakuna matunzo. Wanawake inabidi tuwe waelewa. Wewe mwenyewe unaijua hali ya mtu uliyezaa naye, sio hata akitoa 50,000 pokea, na mtoto mpeleke shule ambazo na baba yake ataweza kuchangia, sio mpeleke mtoto shule expensive ambayo baba yake hawezi kushare gharama za kulipia.
ulalamike hatoi matunzo. Tuangalie na hali za watu tuliozaa nao ndio tudai matunzo. Kumbukeni Diamond aliamriwa kutoa 200,000 matunzo. Sasa PETIT si ataambiwa atoe 50,000 tu? Sasa ESMA atakubali hiyo 50,000? Kwa hiyo stori kubwa alikuwa yeye akimshauri PETIT kwamba ana uwezo wa kumuunganisha na mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia kuweza kuiendesha kesi yake na akaweza kumuona mtoto wake. Lakini watu wengi kabisa wanasema ESMA angekuja na sababu zingine. Yaani jambo la mtu kumwacha mtoto wake akiwa na miezi 3, mkaja mkarudiana zaidi ya mara 4, bado unakuja kuleta kama ushahidi kwenye mitandao na kuanza kusema kwamba oh, alinifukuza hapa, nilikuwa kwa Nasibu, hapa ilikuwa hivi, vitu ambavyo watu wengi ni kama vile wamevipinga. Naona komenti nyingi sana wakisema ESMA anafanya kama kumkomoa PETIT, na wengine wanasema malipo ni hapa hapa duniani kwa sababu hata Tanasha amekuwa hapokei matumizi ya mtoto. Kuna kipindi fulani alisema hivyo, lakini akasema hajali kwa sababu wacha maisha yaendelee. Na ilifikia pointi wakawa wanadai kwamba itafikia hatua Tanasha atakuwa anamnyima Simba kumuona mtoto wake, lakini mwisho wa siku tunaona akiendaga Kenya anamuona na maisha yanaendelea. Hivyo kwa Zari kuna kipindi fulani ulikuwepo mgogoro wa kuona watoto, lakini pia chanzo kilikuwa ni matumizi. Kwa hiyo watu wanasema kwamba haya matunzo ambayo ESMA amekuwa akidai na kupelekea huu mgogoro, hata kaka yake ndio vitu ambavyo amekuwa akifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku asitaki kutumia ule utajiri wa kaka yake kuweza kumkandamiza mwenzie, inabidi akubali hali ya mwenzie. Ni mtu ambaye kipato chake si kile kipato ambacho kipo nyumbani kwao. Kwa hiyo akubali tu, hata kama Nasib ndo anasomesha watoto wake, basi asimchukulie PETIT kama mtu fulani ambaye hafai, hali ya kuwa ni baba wa mtoto wake na hali ya PETIT anaijua kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo. Acha maoni yako sehemu ya comment.
Butterfly, duster, cabbage, envelope, mouse, relative, pentagon, shower, table, pancake, bacteria, electrician, election, blanket, beehive, wait, the answer.
Election.
Here, hapa number 15. Wait, wait, netlin, afternoon, breeze, baboon, health.
Wait.
Do you want us to stay? Musa had broke my toy. Our neighbor has bought a new car. Give him something to eat. The clever boy. There is time for everything. Time to sow, time to harvest. Seeds, you are living on God's plan. We thank you for being so nice. Thank you for your love and care. Now it's time to say goodbye. Now it's time to thank you. Farewell, farewell, farewell. The decisive swords, you are going to leave this place. But swords, do not forget us. Sometimes come and visit us again. We thank you for being nice.
Oh.
Thank